Unaimarishaje mamlaka? Unaimarishaje mamlaka? Kumbuka mamlaka unapewa na Mungu. Kile kitendo cha kufanyika tu mtoto wa Mungu, kile kitendo cha kuokoka, mamlaka unayo. Unayo. Aina zote zile za mamlaka nilizozitaja na zingine utakazokutana nazo, unazo ndani yako. Shida ni kwenye kuifanya mamlaka yako ifanye kazi. Mbinu ya kwanza, kuwa mtendaji na mwajibikaji. Ukitaka mamlaka iliyo ndani yako ifanye kazi, cha kwanza kuwa mtendaji na mwajibikaji. Kuwa mtendaji na mwajibikaji. Hakuna mamlaka isiyo na kazi ya kufanya ndani yake. Hakuna mamlaka isiyo na wajibu wa kufanya. Mradi una mamlaka, kuna vitu unatakiwa ufanye ndani ya mamlaka. Mlio maofisini, nikiwapa mfano mtaelewa. Bosi wako anaweza akasafiri afa akakwambia kama sipo endelea kufanya kazi. Akikwambia endelea kufanya kazi zangu zote, wakati hayupo, maana yake wewe una mamlaka kama bosi. Una mamlaka kama bosi. Kama kuna mahali anaweka sahihi na wewe weka sahihi. Ukiweka sahihi, si amekupa ile barua ya kukukaribisha kwamba wewe ni bosi. Ile sahihi hamna mtu atakayepinga, kwa sababu wewe ulipewa hiyo mamlaka. Ndicho Yesu kama bosi alichokifanya. Alipomaliza kazi pale msalabani, akapaa mbinguni, akaketi mkono wa kuume, ameketi, maana yake ametulia. Baada ya kutulia huku duniani, amemwachia nani kazi ya kufanya? Amekupa wewe na mimi kazi ya kufanya. Ametupa mamlaka, ametupa uwezo, nguvu la kufanya ni sawasawa na nguvu za jina lake lilivyo. Ndio maana una uwezo wa kuliambia pepo toka kwa jina la Yesu. Ni pepo halitoki kwa sababu ya nguvu zako, ni halitoki kwa sababu wewe, inatoka kwa sababu umeitumia mamlaka ya Yesu Kristo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hakuna mamlaka unayopewa hayana kazi ya kufanya, na kama yanafaa kazi lazima uwajibike. Ukitaka mamlaka yako imarishwe lazima uwajibike. Mfano mzuri ni jeshini. Hakuna mwanajeshi anayepanda cheo pasipo kwenda kwenye depo, pasipo kwenda kufanyia kazi ile hatua aliyopo. Kama ndio ana hatua sio ya kuruta, lazima apelekwe kambini akafanye kazi. Akishafanyia kazi apitie kile kipindi, akifanikiwa kumaliza vyote vya kipindi hicho, anapelekwa tena depo ili apande kwenye kazi nyingine ya juu yenye mamlaka zaidi, yenye nguvu zaidi kuliko aliyokuwa nayo mara ya kwanza. Roho Mtakatifu nisaidie waelewe watu. Nazungumza hivi, kama una mamlaka ujue lazima kuna kitu cha kufanyia kazi. Kila mamlaka ina mipaka yake, kila mamlaka ina kazi yake ya kufanya ndani yake. Huwezi ukachukua mamlaka tu ukaitumia kama unavyotaka wewe. Lazima ufanye sawasawa na mamlaka yanavyosema. Ngoja tuchukue mfano Yesu, tuchukulie mfano wa Yesu. Nazungumzia uwajibikaji. Ukitaka mamlaka yako imarike au upande juu kimamlaka, lazima uwajibike. Tumchukulie mfano Yesu. Ile Luka 4 mstari wa 18 na 19. Biblia inasema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, vipofu kuona tena, kuwacha huru waliosetwa, kuwatangazia mwaka wa Bwana uliokubalika. Alianza na nini? Roho wa Mungu yu juu yangu, amenitia mafuta. Yale mafuta yalikuwa ni nini? Ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Ile nguvu kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuwafungua vipofu, kwa ajili ya kuwaacha huru walioteswa na shetani, kwa ajili ya kuwatangazia mwaka wa Bwana uliokubalika, kwa ajili ya kuwafungua wagonjwa, kwa ajili ya kuhubiri habari njema. Huu ndio ulikuwa wajibu wake. Na ndio maana Yesu kila alipoenda hakupita kimya kimya, alihubiri akafungua vipofu. Mamlaka shetani hataki ulijue, hataki ulijue. Sikiliza, atakupiga vita kwa namna yoyote usilisikie neno, au ukilisikia neno atakupiga vita usilifanyie kazi, au ukilifanyia kazi atakupiga vita usiombe. Anajua ukilifanya hivyo vitu viwili umemaliza. Sasa wewe Sio swala la kujisikia. Biblia inasema ufalme wa Mungu utatekwa na wenye nguvu. Hii sio nguvu ninayoizungumzia hapa. Biblia ya Kiingereza imesema neno vizuri, violence. Itatekwa kwa mabavu. Maana yake unaenda kuchukua kitu chako kwa shetani kwa mabavu, sio kwa kubembeleza. Shetani anakwambia usiombe, na unasema sijisikii kuomba. Pale kunahitaji mabavu. Shetani toka, mimi nitaomba. Shetani toka, mimi nitasoma neno. Shetani toka, mimi nitafanya hivi. Sasa umekaa hivi sijisikii kabisa. Anasema ndio, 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 umechoka na mchana kutwa umefanya kazi, si unajua tena wewe ni mwalimu, umeombea watu, inatosha ulivyomwombea watu. Hakuna cha kwamba nilifanya huduma. Huduma ni huduma, maombi ni maombi. Lazima usimame uombe, lazima uzungumze na Mungu. Jinsi unavyotoka kwenye mazungumzo na Mungu. Zaburi 91 inasemaje? Aketie mahali pasiri pa Mungu aliye juu, anatoka na uvuli wa Mungu, anatoka na uvuli wa Mungu. Mahali pasiri ni pa Mungu, lakini wewe ndio unaenda kuketi mahali pake pasiri. Ukimaliza kuketi mahali pale, ukitoka una uvuli wa Mungu. Hatukuoni wewe, tunamuona Mungu. Hatukuoni wewe, tunamuona Yesu. Umepata wapi huo uvuli? Umeupata ulipokuwa kwenye maombi mahali pasiri pa Mungu.
Amina.
Sasa wewe Jumatatu mpaka Jumapili unakuja kushtukizia yale maombi ya baba yetu mchungaji hapa. Tena Mungu ambariki baba yetu ametukumbusha hata kuomba yale maombi ya baba mchungaji hapa. Haya, omba hiki, omba hiki, pale ndio unapiga. Alafu ukimaliza pale, wiki nzima tunakutana tena Jumapili. Tukutane muda na wakati kama huu tena. Yaani unamwambia baba mchungaji na wazee wa kanisa na mama mchungaji, tukutane muda na wakati kama huu wa Jumapili. Kwa hiyo endelea na kazi yako. Sikiliza, tutatofautiana kimamlaka. Anayekaa mahali pasiri masaa mengi ni tofauti na yule asiyeenda kabisa mahali pasiri. Kuna anayekaa masaa mengi, uwe na uhakika uvuli wa Mungu utamfunika mkubwa. Wewe unaenda kwa kubipu, utakuwa na kakivuli kadogo. Sio mimi, ni Biblia. Alafu unasema nataka mamlaka, alafu unaenda kukemea pepo, pepo linakwambia wewe toka, sikujui. Alafu naambia baba, hili jambo nimeombea muda mrefu sana hujanijibu. Umeombea lini? Jumapili kwa Jumapili. Tena mchungaji akipitisha ajenda hiyo ya kuomba, kama Jumapili imebadilika ajenda. Ndio maana kanisani baba mchungaji akitaja ajenda za maombi, watu wanaomba vitu vyao binafsi. Wao wanaomba tuliombee taifa. Huko Mungu kumbuka, nyumbani hakuna chakula. Tunaombea taifa, sio chakula. Ukishaona unadumbukiza ajenda zako binafsi wakati tunaomba ombi lingine, maana yake wewe hukai mahali pasiri pa Mungu, unasubiri kuchomekea kuchomekea katikati ya maombi ya wenzio.
Amina.
Mama mchungaji nisamehe. Unajua walimu na wenyewe mnasumbuana. Wasa ngeni kiombo humu ndani. Mtaja jamani tunaombea, utasikia kabisa mtu amekazana kabisa. Toka, achia maisha yangu. Toka. Tumesema tunaombea ujenzi wa kanisa. Toka, achia maisha yangu. Sasa nasikilizia, achie kwamba kuna mahali shetani kashikilia hela ili atoe sadaka ya ujenzi, au shetani kashikilia nini kwake. Anamwambia toka, achia. Nyumbani hakuna mboga. Tuko kwenye maombi ya ujenzi. Kanisa tunaenda wapi? Tafuta muda wa maombi, tafuta muda wa kukaa mahali pasiri pa Mungu, tafuta muda wa kuiachia. Sina maana usiombe mambo yako binafsi. Ukishaona mambo yako binafsi unachomekea katikati ya maombi mengine, huna muda wa maombi yako binafsi. Hakikisha unatenga muda wa maombi binafsi. Na yapenda maisha ya Musa. Musa akakaa mlimani siku 6, Mungu hajaongea, Musa hajachomoka. Kasome Biblia yako. Anamwita njoo mlimani. Musa akaenda mlimani. Siku ya kwanza Mungu hajaongea. Siku ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Huoni Musa kaondoka. Sasa sikiliza mlokole wa saizi. Mungu akaanza kuongea siku ya sita. Ndio anaanza kumwambia Musa, hivi wewe Mungu akakuita, ingia kwenye maombi ya kufunga. Unafunga siku ya kwanza hujasikia sauti. Tena nakutajia kabisa wiki nzima na saa 12. Siku ya pili hujasikia chochote. Ya tatu utaendelea kufunga. Mbona mnanitazama? Na wauliza hivi, Mungu amekusemesha, Roho Mtakatifu akwambie, mwanangu, kwa jambo hili nataka kusema na wewe. Funga maombi ya siku 7. Haya, unaanza Jumatatu. Jumatatu kimya. Usikii chochote Mungu akikwambia. Jumanne kimya. Jumatano kimya.
Alhamisi tutaendelea kuomba, kufunga. Lakini Musa alishikilia, alishikilia, kashikilia mpaka Mungu alipokuja kusema. Kilichomfanya Musa ashikilie ni nini? Alikuwa ni mtu wa maombi, kwamba hata kama Mungu hujanisemesha, najua uko hapa, najua unanisikia mimi, umenipa nafasi niongee kwanza mimi, na wewe utaanza kuongea baadaye. Watu hatuna stamina maombi. Musa hakupanga kukaa mlimani siku 40. Kamsome Daniel. Daniel hakupanga siku 21. Wewe kufunga tu siku moja ni shida, kuomba siku 3 ni shida, alafu unataka mamlaka yako iwe kubwa. Itakuwaje hiyo mamlaka? Itakuwaje na nguvu? Maanake hata kwenye maombi ukija hapa kanisani, ndio tumeingia Jumapili, naanza kuomba, shetani anakuambia endelea, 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 huko anaangalia saa, ukitoka mlangoni na tuendelee na maisha yetu. Ya mchungaji, ya mchungaji, ya kwetu, ya kwetu. Unaendelea na maisha kama kawaida. Mungu anakutafuta mwanangu. Kuna ajenda tuliianzisha Jumapili, leo Jumatatu tuiendeleze, tufikie, tutengeneze mkakati. Wewe haupo. Nazungumzia kuimarisha mamlaka ulionayo. Mamlaka umepewa, lakini inatakiwa imarishwe. Maombi ni sehemu ya kuimarisha maombi yako. Maombi ni sehemu ya kuwajibika katika kile Mungu alichokupa, na ndicho kilichomsaidia Yesu hata akashinda. Na kitu kingine, mbinu ya pili, uaminifu. Uaminifu katika neno lake. Unaona, yaani mamlaka inacheza kwenye neno tu, ukwepi neno, ukwepi neno, uaminifu katika neno lake. Sasa neno hapa nitaenda haraka kwa sababu najua hili somo nilishafundisha la uaminifu. Kwa wale ambao mjui, tunaposema uaminifu kwa lugha ya Kiswahili ni ngumu kuielewa. Tukienda kwa lugha ya Kiingereza itaeleweka vizuri. Uaminifu unatokana na maneno mawili, faith alafu fullness. Maana yake faithfulness, kujaa imani. Faith ni imani, fullness kujaa. Tunaposema mwaminifu maana yake aliyejaa imani. Kwa nini mwaminifu ni aliyejaa imani? Ukisoma Warumi 10:17, imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kusikia na kusikiliza ni tofauti. Kusikia, kusikiliza unapata habari afu unaachana nayo. Kusikia unapata habari afu unaweka katika matendo. Hiyo ndio kusikia. Biblia haisemi chanzo chake ni kusikiliza, chanzo chake ni kusikia. Maana yake unapata habari alafu unaiweka katika matendo. Sasa yoyote yule ambaye anapata habari anaiweka kwenye matendo, ndipo anapojaa uaminifu, anajaa imani, anajaa imani, anakuwa mwaminifu. Maana yake mwaminifu ni yule ambaye anapokea maelekezo, anapokea maneno, alafu yale maneno anayatendea kazi. Uaminifu sio kutunza kitu cha mtu. Kutunza kitu cha mtu ni kitu kidogo kimojawapo ndani ya uaminifu. Uaminifu, tafsiri nzuri, ni kufanya kama ulivyoelekezwa. Sasa naomba tutazame mamlaka na uaminifu vinahusiana vipi? Unaimarishaje mamlaka yako kwa kutumia uaminifu katika neno la Mungu? Nitasoma Mathayo 25 mstari wa 15, alafu nitaenda Luka 19 mstari wa 17. Kuna neno nalitaka, ni habari moja, ila nataka kwenye Mathayo kipengele kimoja tu, alafu kwa Luka tutaendelea na kingine, lakini ni habari moja. Mathayo 25:15. Biblia inasema hivi, tunazungumzia jinsi ya kuimarisha uwe mwaminifu katika neno la Mungu. Akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake akasafiri. Nataka udake neno kwa kadiri ya uwezo wake. Huyu ni mfanyabiashara, ameweka mtaji kwa kila mtu sawasawa na uwezo alionao, uwezo sawasawa na nguvu alionayo. Hawa hawakuwa na nguvu sawa ya kufanya biashara. Kuna yule ambaye alipewa mtaji wa talanta 5, ndio uwezo wa kufanya biashara, na kuna mwingine alipewa talanta 2, ndio uwezo wake wa kufanya biashara. Kuna mwingine alikuwa na talanta 1, ndio uwezo wake. Hapa wote tunajua tunatofautiana uwezo wa kufanya biashara. Nakumbuka kila mtu alipewa kwa kadiri ya uwezo wake. Sasa twende Luka, matokeo baada ya kila mtu kupewa zile talanta. Japo Luka yeye amesema alianzia 10, huyu alianzia 5. Ina maana huyu mfanyabiashara tungejumlisha injili zote mbili, alianzia kugawa kwa mtu wa 10 akashuka 5 mpaka 1. Sasa Luka, Mathayo alianzia 5, Luka yeye alianzia 10. Sasa nataka tuangalie taarifa baada ya yule Biashara kurudi. Ule mstari wa Luka 19 mstari wa 17. Akamwambia vema, mtumwa mwema, kwa vile ulivyokuwa mwaminifu katika neno lililo dogo, uwe na mamlaka juu ya miji 10. Umeona kitu hapo? Tunazungumzia mamlaka. Huyu alipewa talanta 10. Alikuwa mwaminifu kwenye zile talanta 10. Akaifanyia biashara zile talanta 10. Akafanya kama alivyopewa zile kwenye talanta 10. Alivyofanya, anarudisha faida 10 zingine. Mungu anamwambiaje? Vema samahani, yule bosi wake anamwambiaje? Vema mtumwa mwema, kwa vile ulivyokuwa mwaminifu katika neno dogo lile talanta 10, ninakupa miji 10. Yaani zile faida 10 anamwongezea 10 zingine. Anampa mamlaka, alimpa nguvu, uwezo. Sasa anampa mamlaka juu ya zingine 10. Alipataje? Kwa sababu alikuwa mwaminifu. Sasa twende kwa yule mmoja. Yule mmoja ambaye alipewa moja tu. Tuanzie mstari wa 20. Akaja mwingine akasema, Bwana, hili ndilo fungu lako ambalo nililiweka akiba katika leso. Yaani huyu mwenye moja ndio shida kabisa. Akafunga kwenye leso. Mathayo anasema aliweka kwenye mtungi, mwingine anasema alichimba akaweka huko chini, lakini aliweka kwenye leso. Kwa maana niliogopa, kwa kuwa u mtu mgumu, waondoa usichoweka, wavuna usipopanda. Akamwambia, nitakuhukumu kwa kinywa chako, mtumwa mwovu wewe. Ulijijua kuwa ni mtu mgumu, niondoaye nisichoweka na kuvuna nisichopanda. Basi mbona hukuiweka fedha yangu kwa watoa riba, ili nijapo niipate pamoja na faida yake? Akawaambia waliosimama karibu, mnyang'anyeni hilo fungu, mkampe yule mwenye mafungu 10. Wakamwambia, Bwana, anayo mafungu 10. Nawaambia, kila aliye na kitu atapewa, bali yule asiye na kitu atanyang'anywa hata kile alicho nacho. Unaelewa kitu? Hana kitu afa ananyang'anywa. Sasa kati ya nani alikuwa mwaminifu? Tukisema uaminifu ni kutunza kitu. Huyu si alitunza vizuri. Noti ile ile wala hakwenda kuchange kabisa. Ile ile akaifunga, akaweka kwenye leso. Lakini yule mwenye 10 ile noti akaizungusha, akaleta 10, akapewa mamlaka juu ya miji 10. Huyu akapewa mamlaka, akaambia mtoeni nje kabisa, mnyang'anyeni hata kile alicho nacho. Kipi alicho nacho? Mamlaka aliyokuwa nayo juu ya talanta moja, hata hiyo mamlaka mnyang'anyeni, mpeni yule mwenye mamlaka kubwa. Nini? Uaminifu kwenye kile alichoambiwa. Zalisha, akazalisha. Huyu hakuzalisha. Anamwambia leo ungewenda kuweka kwa vikoba, ungeenda kuweka sakosi ili walete riba. Ungetulia, ungeweka kule sakosi, muda wangu ungefika, ungeniletea riba yangu basi. Hata sakosi ukuenda, hata vikoba ukuenda. Maanake huyu hakufuata maelekezo, alipewa talanta aizalishe, yeye talanta hakuzalisha.
Amen.
Ndivyo tulivyo kanisani. Tunaingia kila siku. Mungu anakusemesha kila siku. Anapokusemesha maana yake ndio talanta unayopewa. Alafu unaondoka, unarudi huzalishi. Tulianza Januari, kuna vitu Mungu alikusemesha. Imefika Disemba, umezalisha vingapi? Umezalisha vingapi? Mungu alikusemesha tuko mwezi wa 10 na wa kumi, okay, tena siku ya mwisho wa mwezi wa Novemba tunaingia Disemba. Umezalisha vingapi? Usipozalisha, Mungu anainyang'anya hiyo talanta. Kuna watu mko kanisani hamna chochote mnachoshiriki. Hakuna unachoshiriki kanisani. Si kwamba Mungu hasemi na wewe, si kwamba Mungu hakusemeshi. Ukiamua kwenye kutoa sadaka, mimi sina hela. Ukiamua kwenye kujenga kanisa, mimi sina. Ukiamua kwenye kumtegemeza mchungaji, sina. Kila unachoambiwa wewe jina lako ni sina, sina, sina. Na kwa sababu wewe ni sina, Yesu akija anakunyang'anya hata hicho kidogo ulichopewa. Anapewa yule aliyefanya, anakuwa na mamlaka zaidi yako. Kuna watu wamebebeshwa mamlaka ambazo sio za kwao. Ilikuwa ya kwako, lakini umenyang'anywa, amepewa mwingine. Nini? Ufanye sawa sawa na maelekezo. Umetulia tu, upo tu. Yaani wewe niseme tu kwamba hata kuzimu au kusha, yaani hawashtuki na wewe, wanakuambia nenda tu, hauna shida. Wewe mtu usumbui, wewe endelea tu.
Wewe endelea tu. Sikiliza, ulimwengu wa roho hauogopi mlokole mwenye jina, inamwogopa mlokole anayesikia neno akawa mwaminifu kwenye neno na kulifanya. Hiyo ndio inamwogopa. Wewe njoo ucheze hapa tu. Cheza, imba unavyojisikia, sina maana usiimbe. Lakini ukimaliza nakwambia wewe tulia tu. Kuna maelekezo utapewa na bosi wako ambayo yatakusaidia wewe mwenyewe. Sasa kwa sababu yafanyia yale maelekezo, wanakuacha kama ulivyo. Mamlaka yako haipandi. Na cha tatu cha mwisho kwa leo, mbinu nyingine, mamlaka inapanda mpaka ukishinda, mpaka ushinde. Hivyo hivyo mpaka ushinde. Mamlaka haimalishi mpaka ushinde. Na nikisema ushinde, maana yake kuna mapambano haya au mashindano. Haya sio mashindano na mwanadamu mwenzio, haya ni mashindano na shetani. Hii naipata kwenye Ufunuo 2:26. Na yeye ashindaye na kuyatunza matendo yangu hata mwisho, nitampa mamlaka juu ya mataifa. Ashindaye hata mwisho, ashindaye hata mwisho. Huwezi kusema kushinda kama hakuna mashindano. Huwezi kusema kushinda kama hakuna vita. Unashinda kwenye vita, unashinda kwenye mashindano. Haya sio mashindano kati yangu mimi na wewe. Haya ni mashindano kati yako na shetani. Ndio maana ile Efeso 6:12 inasema vita vyetu sisi si juu ya damu na nyama. Maana katika kila kusudi Mungu alilokubebesha, katika kila kusudi Mungu alilokupa, amekupa mamlaka ndani yako. Katika kila nguvu Mungu aliyokupa, inakuja na mamlaka ndani yake. Sasa ili upate kushinda lazima upambane. Usipopambana huwezi kushinda. Na kama huwezi kushinda, maana yake mamlaka yako haiwezi kupanda. Ni kama vyeo tu jeshini. Rahisi nikisema hivyo, kama vyeo jeshini tu. Pambana ushinde, upande. Pambana na adui yako ushinde, upande. Usipopambana na adui yako upande cheo. Usipopambana na adui mamlaka yako haipandi. Na usipoangalia hata hiyo mamlaka utaipoteza kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimalize kwa ushuhuda huu. Wakati mtoto nishawahi kuambia ushuhuda kwa wale ambao kusikia. Kilichonifanya ning'ang'ane kumtafuta sana Yesu na bado naendelea kung'ang'ana kumtafuta Yesu maana sijafika, ni ushuhuda maisha ya mzee Moses Kulola. Wakati mtoto sana, yule baba akiwa hai, vijana wa siku hizi hamjui, mkienda kwenye mtandao mtamkuta. Gen Z nikiongea habari za mitandao mnanielewa. Nendeni kule mkamtafute Moses Kulola. Yule baba alikuwa ni wa ajabu sana. Alikuwa akipewa mic, akisimama kwenye mkutano wote, akisema tu yo, sijui ndo alikuwa, yaani kulikuwa na mgurumo fulani akinguruma yo, akifanya tu yo, mapepo natoka, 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 yanaanza kutoa siri zote mapepo. Sasa mimi kile kitu kikawa kinanisumbua, huyu ni mtu wa aina gani? Nikachukua muda wangu wa kutafuta kwenye Biblia, yo ni staili ipi ya kukemea mapepo ili na mimi niitumie ili mapepo yatoke. Nikatafuta yo, nilikosa. Nini? Alikuwa na nguvu kiasi cha kwamba akisema tu haleluya, kama kuna nguvu za giza zinaanza kujitema tena, sio kujisema, zinatoka kabisa. Nasema tunatoka. Yeye ana shughuli zake. Yule babu alikuwa hangaiki kukemea, alikuwa hangaiki. Yeye anatamka neno moja tu, hapa sio penu na waamuru toka. Kamaliza na libezi lake, hapa sio kwenu na waamuru toka. Neno kirahisi tu na yanatoka. Sasa kikani kinanisumbua mimi, nitakemea pepo mpaka mate yanakauka, tena linasusa kabisa. Na Bwana, wewe umetenda dhambi mwenye pepo, ndio maana pepo halitoki. Wapi alisema pepo linatoka kwa sababu hajatenda dhambi? Ana dhambi, ndio maana pepo limeingia. Kwa ni kazi yako wewe kulitoa pepo, sio mwenye pepo kulitoa pepo. Kwa nilikuwa na nia kumsukumizia mwenye pepo. Ilinisumbua kile kitu, kwa nini yeye dakika chache alafu mimi nanichukua masaa mengi? Sitaki kumsema mtumishi mwingine bado yuko hai, na yule naye alikuwa ananisumbua akilini kwangu. Kwa nini yeye akisimama tu anasema shetani uliyekaa hapo kwenye mwili wa huyo mtu toka. Hivyo kwa kirahisi pepo linatoka. Hajaanza kumbe uliyekaa mahali hapo toka, linatoka. Ni nini kinachompelekea afanye hivyo? Nikaja kugundua maisha ya Moses Kulola, alikuwa ni mtu wa kushindana. Alikuwa ni mtu wa kushindana. Hashindani na wanadamu, anashindana na shetani. Maisha yake alikuwa ni ya kushindana. Kwa nini ya kushindana? Kuna ushuhuda mmoja niliupata, anasema siku ina mwaka una siku 365, 65 sina ngapi? 65 66 kati hapo. Anasema kuna mwaka alikula Siku 62 zilizobaki zote alifunga. Umeelewa eh? Wewe unakula siku ngapi kwa mwaka? Alafu unategemea ulimwengu wa roho wanamtazamaje huyo mtu? Siku zote amefunga. Anasema alikuwa ameenda kwenye mkutano wa Injili. Sasa pale kumbe ile podium imejengwa kwa cement. Katikati ya maombi akainyanyua ile podium akaitoa, fikiria nondo na cement akawa ameibeba juu hapo ajitambui, nguvu za Mungu zimeshuka kupita kielezo. Maelezo. Alafu anakuja kushtuka, kumbe nimeng'oa podium. Ni nini? Mtu aliyefunga siku zote hizo anakunywa maziwa tu jioni glasi moja kwa siku zote hizo, anaenda kuinyanyua, maanake nguvu zilizidi mpaka zikaja kwenye mwili halisia. Sasa fikiria mtu kama huyo, mamlaka yake ikoje? Mamlaka yake ikoje? Inaimarishwa. Unapewa lakini unaimarisha. Unapewa lakini unaimarisha. Mamlaka yako umeimarisha. Una mamlaka kiasi gani? Hilo jina la Yesu unalitumia linakufaidia. Damu ya Yesu ukiitumia inafanya kitu. Maana umepewa mamlaka kutumia. Umefunga vingapi na umefungulia vingapi vikatokea? Ni mamlaka uliyopewa. Hayo mapepo ni ishara tu ya kwamba mamlaka iliyo ndani yako inafanya kazi. Kumbuka sio wewe, ni nguvu za Yesu zinafanya kazi. Wewe ndio mwenye mamlaka ya kuzitumia hizo. Yote haya unayapata wajibika. Shindana. Biblia inasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Wewe akikupinga tu kidogo unaenda naye. Yaani akikupinga kidogo unaenda naye. Hapana, akikupinga na wewe mpinge. Maana yake ni mashindano. Unaishi maisha ya mashindano. Sasa wewe kila unapopingwa uko mateka yake. Kila unapokupinga ni mateka yake. Pambana, ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, wenye mabavu. Na